Inuka! Mtu unaumwa lakini unakuwa mzito. Hizi kilo unazitoa wapi? Kazi kula tu kujaza choo. Yaani humu ndani wewe ndio namba moja kwa kunya. Unajaza choo, unakunya sana mama. Kunya tu ni kunya tu. Hamna unachokiwaza. Eh? Unawaza kula tu ili ukajaze kile choo.
Ya mimi nakupenda sana. Yaani nakupenda, yaani mimi zako nakupenda mpaka naumwa. Mimi ugonjwa.
Anko.
Anko.
Shikamoo anko.
Marahaba anko.
Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima sijui wewe.
Safi.
Anko unatembea.
Amna anko.
Kweli.
Anko huyu ni nani?
Wewe ni wadada tu hapa mtaani. Kuna sehemu namsindikiza kidogo kapotea, kwa namuonesha njia kidogo.
Wewe Kitunguu, mimi mdada mtaani. Eh? Mimi ni mdada mtaani nakuuliza. Dada, nisikize tu vizuri kwa makini. Bwana Kitunguu ni mpenzi wangu.
Anko.
Alafu kingine nataka uniambie kitu kimoja. Huyu nani yako? Mjomba wako, mpenzi wako?
Mimi huyu ni anko wangu, yani mjomba wangu kabisa. Mjomba, yani vitu vingine ni kujiongeza, yani haitakiwi.
Nijiongeze nini hapa? Unashinda kumwambia kama mimi mpenzi wako? Tuna miaka 2 sasa. Kweli? Dada, na miaka naye 2. Kama alikudanganya atakuoa. Pole.
Binti, naona unajishaua sana. Hebu kwanza punguza huo maringo na kujishaua. Naona kama unapoteza muda. Huyu hapa ni anko wangu. Na huyu anko wangu usichokijua ana mke na watoto hawa watatu. Kama kakudanganya nataka kukuoa bibi, pole.
Mke? Wewe
Anko.
una mke?
Sasa unajua yani nisikilize, vitu vingine ni kujiongeza, yani havihitaji nguvu wala nini, kutumia akili tu vitu vingine.
Nijibu swali. Una mke una? Kujiongeza nini hapo?
Anko.
Kumbe kitunguu ni juu eh? Ana mke na watoto wangapi?
Watatu.
Anko, unajua kuna vitu vingine anko nakandamiza.
Wewe, mimi nacheka hapa au nachekesha?
Haya anko. Yani anko, yani kuna vitu vingine vya masiala masiala.
Unijui eh? Sasa nitakuonesha. Useless.
Useless. Useless. Anko bwana. Yaani vitu vingine vya kawaida tu vya kujiongeza ongeza. Aya.
Anko, kitu ulichokifanya mimi sijakipenda anko. Wewe anko wangu una mke na watoto watatu. Kwa nini unahangaika na hivi vibinti vya mtaani ambavyo hata kuoga hakijui, kitoto kidogo anko kweli? Mbona unanizalilisha ndugu yangu eh?
Amna, mimi siwezi bana kufanya hivyo anko, mimi najielewa, mimi ni mtu mzima.
Yaani anko, kitu unachokifanya ni kumdhalilisha shangazi. Mbona shangazi anakupenda sana? Kwa nini unafanya haya eh? Anko umekosea sana. Sasa nisikilize anko, kama unavyonijua mimi ndugu yako, sijuagi kukaa na kitu rohoni. Ili lazima nimfikishie shangazi.
Anko acha sifa. Anko. Huyu anko naye huyu ana sifa.
Sikiza Mariamu, nikwambia kitu. Mimi naona hapa kuja kuja kumezidi sasa. Unakuja sana. Na unakuja kuja sana mtaani kwangu mpaka mimi mwenyewe sana sipendi nakereka. Wewe unajua kabisa mimi na mtu wangu na rafiki yako ndo mtu wangu ndo fresh ndo bibi mama afu tuko pambe kishenzi yani. Sasa unakuja kuharibu. Hizi pigo pigo zako za kuja kuja kila siku naona kama unaenda kuniharibia. Afu ile swala litoka siku zile nishakwambia tengea yeye siku ile. Ile swala litokea hapa ni kama ajali. Na umelitaka mwenyewe. Mimi sikuhitaji hilo swala hata kidogo. Umelitaka mwenyewe na mimi mwanaume nikuonyesha wanaume wangu, swala tumemaliza hapo. Na tulikuwa tubwagane.
Mbona kwa king'ang'a sana unakuja kuja kila siku hapa vipi?
Shabani na wewe, ushawahi kuona wapi asali ikalambwa mara moja? Asali inalambwa mara nyingi. Nilikuwa najiuliza sana, Adela anakupendea nini? Kumbe wewe ni fundi sana kitandani. Na usichokijua, mimi na wewe hatuwezi kuachana. Mimi ninakupenda, nakupenda sana. Pia wewe ni fundi kwenye sita kwa sita. Yaani nimeenjoy.
Sikia mtoto nikwambie kitu. Yule Adela rafiki yako, mimi yule mtu wangu. Mimi yule mke wangu mtarajiwa. Alafu namzimia kishenzi yani tofauti na hizi pigo unazoletea wewe. Mimi yule mtoto nataka nimuoe. Na ndoto naye kubwa sana. Na ndoto naye nyingi na tumeshapanga mambo kibao. Sasa hizi pigo pigo zako hizi kusema unanipenda unanipenda sana hizo. Mimi hizo sizitaki. Hapa kwanza hapa kama vipi unataka usepe tu utambae. Kwa sababu yule mimi ndo mwanamke wangu na ndo nataka nimuoe alafu nifanye bonge moja la sherehe. Na mwenyewe utakuwepo vile vile. Kisha daduda wewe.
Ila wewe Shabani, kwani mimi nimekukataza usimuoe? Wewe muoe, mimi fresh nimelizia. Mimi nikikuhitaji kwa muda wangu uje, tuzagamwane, maisha mengine yaendelee. Wewe muoe tu, yaani mimi hata siwazi, yaani pambe tu.
Yaani mwanamke unampenda nani wewe? Mbona kwa ng'ang'anizi wewe mtoto wewe? Wewe unataka nini kwenye wewe unataka nini kwa maisha yangu? Wewe unataka roho yangu au vipi? Mimi nishakwambia hilo swala haliwezekani. Kijana kama vipi hapa sasa hivi fanya mpango nyanyua hizo kwato hizo. Jikatae.
Kiukweli siwezi kumwacha Shabani hata iweje. Adela tajua nafanya nini.
Unasemaje?
Yaani anti, ndo kama nilivyokuambia. Yaani huyo mjomba nilivyomkuta huko na huyo demu. Nakwambia yule mwanamke anavyojiachia ndugu yangu. Oh, mimi huyu ni mwanaume wangu, nina muda naye, nina miaka naye miwili. Nakwambia anavolinga yule binti anavonata. Binti mwenyewe ukimwona mbaya hata kuoga hajui, kwanza mtoto mdogo. Lakini anavyojisikia nikasema haka siwezi kukaa nalo. Anti yangu ninavyompenda lazima nimueleze hili.
Yaani kweli Kitunguu mimi ananifanyia hivi yote, mahaba yote ninaompa, kweli mamangu mimi kunifanyia hivi? Yaani natamani huyo mwanamke nimjue anakaa wapi, yaani na nikimjua anapokaa nitachomfanyia.
Yaani anti, kuhusu yule mwanamke anakaa wapi? Mbane mjomba. Kwa vyovyote, mbane chumbani, mbane kwa maneno au mpe pombe. Namjua mjomba wangu akishalewa tu anaongea kila kitu. Wewe ukishambana najua hata kuambia yule mwanamke anakaa wapi.
We anti, usijali, mimi nashukuru tu kwa kuniletea taarifa, afu namsubiri huyo Kitunguu arudi.
Yaani wanaume hawaliziki. Anti yangu wewe mbona mzuri sana. Sasa nashangaa huyu kitunguu amedata vipi na yule mtoto mwenyewe hata haeleweki. Basi mimi ndo naenda anti.
Kwa kweli wanaume hawaliziki, yaani nampa hadi cha uani huyu mwanaume na nilichokificha, lakini haliziki, na namsubiri leo arudi humu ndani, atanitambua mimi ni nani.
Mimi nimekuja kuomba msamaha kwa sababu yule anko wangu kidogo kama sio mzima. Yaani anko anapenda sana, yani anapenda sana masiala. Yaani pale alikuwa anatutania ili tu akupime wewe hakuna akili yako ikoje. Hapo wewe.
Ebwe, niache.
Oh.
Koma wewe. Unashika unanijua? Unanijua na kuuliza? Mimi nawe tushamalizana. Huna hata aibu. Huna hata chembe ya aibu. Kwanza nakulisha wewe, nakuvisha, na mpaka duka la nguo nimekufungulia unauza nguo. Kwa hiyo wewe kumbe unaenda kuisha familia yako.
Sawa, mimi najua. Sawa, unanipa hela, unanivesha, nakula vizuri. Kiukweli tunapendana. Jinsi ninavyokupenda wewe, mimi hata mamangu mzazi simpendi. Nakupenda mpaka naumwa. I love you so much and April, December, ni kila kitu kiko kwako. Yaani Mwenyezi Mungu anaingia kazini, wewe ndio wa kwanza kukuumba. Afu udongo wako mabaki mabaki yale ndio tukaumbwa sisi hapa tu ambao tueleweke. Nakupenda ujue wewe.
Ungekuwa unanipenda ungeniambia pale mimi dada mtaani mtaani.
Sisi
Ungenitambulisha hivyo?
Yule binti ukutana naye pale, si ndo anko wako unavyomuita? Kaniambia una mke na watoto watatu.
Hapana bana. Mimi bana.
Kwa hiyo mimi sitaki maelezo aina yoyote.
Sawa.
Mkataba mimi na wewe umeishia hapa.
Sawa, nisikilize basi, nisikilize. Si
Naomba tu uchanganye hizo mbaliga zako urudi ulikotoka. Sawa?
sawa, nimekuelewa, nisikize basi. Sina hazi ya kuwa mimi na watoto watatu. Hebu nielewe kitu kimoja. Mimi umri huu nione na watoto watatu, haya mayai mimi natolea wapi? Hebu tukamalize ndani bwana.
We koma wewe. Tena unikome, naomba changanya hizo mbaliga zako. Tena iwe mwanzo na mwisho wako kuja hapa. Lione. Jinga wewe.
Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe. Mama watoto? Huyu anko huyu mbona alifanya mimi vitu vya ajabu anko? We anko, eti anko. Huyu anko.
Wewe tulia hapa hapo. Unakimbia unaenda wapi? Unaenda wapi? Naongea na wewe.
Ni mazoezi tu hapa na pale, kwa mazoezi najua kama mtu anataka kwenda huko anarudi hivi, maisha yanaendelea.
Yaani unajua wewe mwanamume, nimekuchoka. Yaani nimekuvumilia, nimekuchoka. Sijui unanielewa? Yaani unajua kosa lako ndio maana unataka kunikimbia eh?
Kwani kosa gani? Kwani anko umekutana anko au anko kwa kitu gani?
Ah, kumbe unalijua kosa lako nakuuliza. Na unalijua kosa lako?
Mimi sio sana kukula kwa mimi mtani hapa hebu wafu mimi wako. Au ndio umenioa mbona uko vipi?
Nakwambia tulia. Sijui unanielewa eh?
Sawa. Wewe uko vipi?
Yaani nitakupiga wewe au nikupige kichwa sijui.
Wewe usifanye hivyo utavunja taya.
Nataka niuharibu hata huo uso wenyewe ili uache kutongoza.
Basi sawa, najua mamangu. Shika hata mkono basi. Mimi najua mama unapiga vibaya sana, uko vizuri. Mimi nakupenda, siwezi nikafanya vitu vya kijinga. Na najua ukinipiga mimi leo hii kutwa mzima mimi naumwa.
Sasa hivi nakwambia leo nakupiga kama dozi, nakupiga asubuhi, nakupiga mchana na nakupiga jioni.
Ma Mtume Muhammad.
Twende huko nikakuoneshe kazi.
Mama yangu.
Nitakupasua.
Sawa, labda sinajua.
Nimekwambia nitakupasua.
Sawa.
Tena naomba utembee kama ninavyotaka mimi.
Nakufa mimi, nakufa jamani, nisaidieni, nisaidieni. Oh, mwanangu, mwanangu uko wapi? Mwanangu njoo nisaidie, mwanangu nakufa. Nisaidie.
Kuna nini tena hapa?
Mwanangu, mwanangu, naomba nisaidie.
Wewe.
Nisaidie mwanangu, nisaidie, nakufa. Mwanangu.
Wewe nikusaidie kitu gani? Yaani mimi nimekupa kazi ya kuosha vyombo. Wewe ulivyokuwa mvivu, umeniona mimi natokezea, umeona ujiangusha hapa chini, usingizie unaumwa, ili mimi nioshe hivi vyombo, si ndio? Nakuuliza. Eh?
Oh, nakufa.
Nakwambia amka. Amka oshe vyombo, amka uoshe vyombo. Amka. Nakwambia amka oshe vyombo. Amka wewe. Amka. Nakwambia inuka. Inuka. Mtu unaumwa lakini unakuwa mzito. Hizi kilo unazitoa wapi? Kazi kula tu kujaza choo. Yaani humu ndani wewe ndio namba moja kwa kunya. Unajaza choo, unakunya sana mama. Kunya tu ni kunya tu. Hamna unachokiwaza. Eh? Unawaza kula tu ili ukajaze kile choo.
Mwanangu.
Wewe usinishike. Usinishike. Unanishika? Wewe unanishika? Unanishika? Unajua kijana nimenunua bei gani? Unanitia nuksi eh? Mikosi. Unataka na mimi niumwe au? Hiki kijola ni cha shughuli mama, nimekinunua bei ghali. Nataka nikaruke viduku huko. Wewe vipi? Amka uoshe vyombo, wala sikuelewi mimi hapa. Amka. Niko ndani nasubiri chakula kiive. Unajishaua eh? Ala, mama mpumbavu sana wewe.